Tunaendelea na maandalizi ya kikao cha wanaume. Tupo na bro hapa ambaye tumekutana mtaani mtaani. Kwanza tusikie kwanza, najua lolote, kuna maandalizi ya kikao cha wanaume. Unajua kama tunaandaa wanaume mkutane muongee mambo yenu pamoja?
Ndio nalifahamu.
Umejua?
Nalijua.
Okay, kwa majina kwanza naitwa nani?
Naitwa Jerry James.
Jerry James.
Yes.
Safi sana bro. Leo bwana nikasema nitembee mtaani kidogo niongee na wanaume. Mnajua lolote kuhusiana na vikao vya wanaume? Mnafanyaga nini kwenye vikao vyenu vya wanaume?
Kwanza kwenye vikao vya wanaume vinatutia, yani vinatutia akili mara nyingi.
Ndio.
Sisi wanaume tukikutana ni akili tuna generation. Akili inazidi kuwa pana.
Mnaongeaga nini kwenye vikao vyenu?
Mara nyingi bana sisi waga tunajadili vitu vya msingi kuhusu mwanaume. Kwa mfano kama vijana ambao wana left na wale ambao wanakuwa vibaka mtaani na wale ambao hawatimizi majukumu ya nyumbani.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Sasa hao sio wanaume.
Okay.
Yaani ili uitwe mwanaume atakuwa utimize majukumu ya nyumbani.
Okay.
Yaani uwe mwanaume kamili. Achana na wale wanao left. Unaona? Sasa tunapozungumzia kama kikao cha wanaume, yani mle waga tunazungumzia vitu ambavyo yani ukitoka pale, yani unatoka, yani ile unapoenda nyumbani unakuwa upo full.
Ndio. Ndio. Upo full.
Upo fresh yani.
Okay. Unafikiri kuna umuhimu gani mwanaume akiwa na uchumi mzuri, akiwa na hela yake, akiwa hategemei hela ya mtu kuombaomba?
Hiyo ni nzuri kwa sababu ndo ndoto ya kila mwanaume, awe na maisha mazuri, awe na kila kitu, unaona, asikilizwe.
Okay.
Sasa kama wewe mwenzangu na mimi yani bado najitafuta, yani kwa ufupi usitegemee cha mtu, pambana bro.
Unatamani katika maisha yako bwana, ukisema kama mwanaume mpaka unafikia umri fulani, hasa nini na nini unatamani uwe nacho kama mali unakimiliki?
Yani kama mali nazimiliki, alafu kingine mimi ni akili tu na uzima basi.
Kama kitu gani uwe nacho?
Vitu vingine sijui nini kanini kamseleleko. We hizo vitu sio vitu vyangu mimi.
Okay, sawa kabisa. Sasa bwana, kuna jamaa tuseme nimwite mzee, baba, mwenyekiti Prophet IPM. Huwa anafundisha mafundisho mengi sana kuhusiana na wanaume, lakini vile vile ameandaa kikao cha wanaume tarehe 2 mwezi wa 4. Kwanza umewahi kumsikia Prophet
Yeah, nishawahi kumsikia na namfahamu, namfuatiliaga pia IPM.
IPM? Kitu gani amewahi kukiongea yeye ukamsikia wewe ukaona hiki bwana safi sana, hiki kinanijenga mimi kwenye maisha yangu?
Kuna ile alisema kwamba sijui amka, acha kulala, sijui nenda kajipambanie, usisubiri kupambaniwa, kitu kama hicho nahisi.
Okay.
Hicho kitu kiliniconfirm sana, yani kilinitia hamasa pia. Mwenyewe nikawa najitahidi kuamka, nilikuwa nachelewa.
Kupambana.
Nikawa najitahidi kwenda kupambana mwenyewe kwa sababu nilikuwa nategemea ngoja nikamchukue rafiki yangu tuenzetu job, lakini nikawa naenda mwenyewe.
Okay. Ukaamua sasa upambane kwa sababu kuna mtu anafundisha. Sasa yeye amesema tumpe uwenyekiti wa kikao cha wanaume au uwenyekiti wa wanaume. Unaweza kukubali yeye awe ndo mwenyekiti wetu?
Mimi nampa 100%.
Kwa nini?
Asilimia zote kwa sababu jamaa yuko vizuri na ana madini ambayo anaweza kukwambia na yakakuingia na ukiyatekeleza kweli yanakuletea manufaa baadaye.
Okay. Okay. Katika manabii unaowafuatiliaga yeye unaweza kumweka labda namba ngapi?
Yaani manabii, yani
Wachungaji, manabii unaowasikiaga hapa Tanzania, najua umewasikia wengi sana, wanaume wengi sana, wachungaji, manabii wengi sana ambao ni wanaume umewasikia. Yeye unaweza kumweka kwenye namba ngapi katika wale unaowasikiliza mara nyingi?
naweza nikamweka namba 1.
Namba 1 ni yeye.
Namba 1 ni yeye.
Okay.
Kwa sababu yupo fresh.
Sawa sawa.
Anahamasisha sana yule jamaa.
Haya. Sawa bana, mimi nakushukuru sana. Sasa tutarajie nini na wewe utahudhuria hiyo tarehe 2 mwezi wa 4? Tuje pale tukae pamoja, tujadili kama wanaume.
Tarehe 2 mimi nipo.
Okay.
Nipo kabisa Mlimani City pale nipo. Kubwa uzima tu.
Sawa.
Nipo yani.
Sawa bwana, karibuni sana. Wakaribishe bwana hata washikaji wawili watatu ambao natamani na wenyewe wangekuwepo. Fulani bwana njoo bwana, fulani njoo.
Mwanaume haitwi. Mwanaume haitwi.
Akisikia wito afike mwenyewe.
Yani mwanaume unafuata uitwi.
Okay.
Kama unaifuata pesa hujui hata ilipo, alafu uje uitwe tena nje, hamna bana.
Okay.
Mwanaume haitwi.
Sawa sawa.
Hamna noma bro.
Haya, neno moja kwa IPM.
Kwa IPM, yule jamaa mimi namkubali sana IPM popote pale ulipo, tarehe 2 na nafika. Nije nikuone live, nihudhurie live. Kwanza nitakaa na nini kiti cha mbele nice.
Kaka. Bro, njoo kwanza bwana samani. Tupo kwenye maandalizi ya kikao cha wanaume na sisi tunatembelea kila mahali. Tupo hapa ground. Ground sijui la wapi ili. Tunataka tuongelee kidogo kuhusiana na wanaume na mambo ya wanaume. Tumekuta hapa bwana na bro mmoja. Bro bwana njoo kwanza, simama kwanza kwa hapa. Simama kwanza kwa hapa afu tuongee kidogo.
Okay.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Unyama.
Tunaona mpo kazini.
Bana, tunatoa toa mafunzo kwa vijana kidogo. Tunajua talent zinatoka huku kina Samatta tunawatafuta humu.
Okay. Naona unaelekeza bwana, wanaume watupu.
Unajua bana wanaume hawa kwa sababu tukiwaacha kidogo mambo yanakuwa mengi, omba omba na vitu kama hivyo, so tunawatengeneza talent zinatoka huku.
Unahudhuriaga vikao vya wanaume? Kwanza mimi nataka nisikie kwanza una maoni gani kuhusiana na vikao vya wanaume. Wewe kama unakaa na wanaume kama hawa, utakuwa una picha zao, una saikolojia zao, una mawazo yao, unaelewa vizuri. Kuna umuhimu wa kuhusiana na vikao vya wanaume?
Actually bila vikao vya wanaume tunatengeneza vijana wa ajabu sana. Yaani vijana wana left wanafanyaje kwa sababu hawahudhurii vikao. Msingi sana vijana wahudhurie vikao. Hata nikikaa na vijana wangu hapa nikiwa nawaelekeza bana, mkimaliza kucheza mpira mkipata muda hudhurieni vikao vya wanaume. So wanahudhuria sana vijana wangu, nahudhuria pia, ni mdau sana wa vikao vya wanaume.
Kuna jamaa amesema yeye ni mwenyekiti wa wanaume. Mwenyekiti wa vikao vya wanaume. Anaitwa Prophet IPM. Umewahi kumsikia?
Yaani nafuatilia sana vitu vyake. Nikikaa na vijana wangu nawaonesha na display vile vikao vyake na bana, mfuatilieni huyu jamaa. Kwa hiyo hata watoto hawa vijana ndio nao wanamfuatilia sana IPM. Of course jamaa anafanya poa, anatutengenezea generation ambayo ya wanaume kweli.
Kweli siji kawa Watanzania ndio mnaofanyaga mnajibu mtu hata umjue. Wewe kweli umewahi kumuona au kumsikia Prophet IPM akiongea chochote, akiongelea lolote?
Bana, yule jamaa mwenyekiti wa wanaume kweli, kwa sababu ukiangalia vitu vingi ambavyo anavipinga, of course anawaambia vijana acheni kubongoa bongoa kwenye mapurutebo, anawaambia vijana wasipende vya dezo, so tunamfuatilia sana jamaa fulani ambaye of course yuko conscious na anafanya vijana wanakuwa conscious sana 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 sana.
Hiyo kweli niliiona hiyo. Lakini naona kama anawaudhi vijana wa anaposema bwana msipende pende vya dezo, usipende vya dezo. We na wewe unaona unaungana naye hapo tusipende vya bure.
Sasa wanaokereka ni wale wasiohudhuria vikao vya wanaume. Naamini wote hao wangekuwa wanahudhuria vikao vya wanaume, of course wasingekuwa wanakereka, kwa sababu jamaa anaongea vitu ambavyo unaona kabisa ukivifuatisha unaona kwa mwanaume kweli. Na wengi wanaokereka ndo hao baadaye wanakuja kulia mitandaoni, bana, nimetuma nauli, nauli yangu imeliwa. Hawahudhurii vikao vya wanaume.
Okay. Kuna watu wengi sana hapa Bongo. Mimi nataka wale ambao wanakuaga tuseme ni kama master socialite eh. Natamani kama ungewakaribisha fulani bwana njoo kwenye kikao cha wanaume, fulani njoo kwenye kikao cha wanaume. Nani unahisi kama huyu bwana vikao vya wanaume hahudhurii sana, kwa hiyo timu hii aje?
Kuna mwanangu anaitwa Aristotle, anajiita mzee wa vikao, na nikitoka hapa nitaongea naye. Yes, Aristotle anapenda sana vikao, anakaa vikao, lakini vikao vyake sasa yule jamaa hudhurii vikao vya wanaume, yule anakaa na kina Irene Uwoya.
Aristotle. Okay.
Aristotle bana, mimi naomba mfikishie taarifa. Ehe, yule jamaa mimi nitamfikishia kwa sababu ni mwanangu nashinda naye, lakini na nyinyi msaidie kumfikishia huu ujumbe. Aristotle bana ahudhurie. Huyu jamaa nimesikia, nilipita kuna posti nimeiona kama sio jana juzi, ana kikao, sijajua anakifanya lini na ni wapi, lakini nitafuatilia nipate tiketi, ila naomba mnijuze ili nimwambie mwanangu Aristotle ahudhurie kile kikao cha wanaume. Kinafanyika lini?
Kikao cha wanaume kimeandaliwa na Prophet IPM, atakuwepo Lugumi pale, of course ataongelewa mambo mengi yanayowahusu wanaume. Wanaume tu hasa tunahusika kwenye uchumi, wanaume tunahusika kwenye maendeleo, wanaume tunahusika kwenye kujenga jamii. Siku hizi tumeona kuna masingomaza wengi sana, lakini kuna uzembe fulani wanaume tumeufanya ndio kutokea wa masingomaza. Kwa hiyo kitafanyika tarehe 2 mwezi wa 4 pale Mlimani City.
Bana, mimi nitakuja na nitajitahidi. Kuna utaratibu wa tiketi nadhani baada ya off mic tutapeana mawasiliano nijue napata vipi hizo tiketi. Nitawachukulia washikaji zangu na wanangu ambao wabishi wabishi kidogo hawahudhurii vikao, wanatelekeza familia zao, wanafanya fanya mambo ya kitoto wana vitu vitu vya ajabu. Itabidi nipate tiketi kama nina mwanangu Mudi, kuna mwanangu Hamisi naye mbishi, kuna mwanangu Shedi, yule ndo kabisa anapenda sana yule jamaa, analewa hadi anadondoka kabisa, yani unakuta mnaenda kumuokota kabisa.
Ndio.
Sasa yule naye inabidi nije naye kwenye vikao, kwa sababu miongoni mwa mafundisho ya Prophet ya IPM nimeona kuna sehemu anasema vijana wasilewelewe ovyo mpaka kufikia kulala. Kwa hiyo nitakuja na washikaji nipate tiketi kama 6 7 hivi ili nije nihudhurie hiyo event. Nitakuja na wanangu.
Hamkatai mimba, ukatai mimba wewe kweli?
Mimi nahudhuria vikao babu. Huwezi ukakataa mimba kama unahudhuria
Unatoa matuzo, hakikisha kweli mtoto anapata mahitaji.
vikao vya wanaume. Mimi nahudhuria na nakaa siti ya mbele. So kama unakaa siti ya mbele huwezi ukatoka kwenye misingi ya wanaume, kwa sababu ukiona unashindwa kutoa matumizi, unakataa mimba, huhudhurii vikao. Sasa sisi ndo wale tunakaa. Mimi sio backbencher kwenye vikao vya wanaume mjomba. Mimi nakaa siti ya mbele kabisa.
Okay bwana, sisi tukutakia majukumu mema na kazi yako.
Ngoja niendelee na vijana. Nitakuja nao, nitachukua vijana wangu kama wawili watatu waje wahudhurie vikao. Au maana humu nina age tofauti tofauti, wapo wengine wadogo wadogo hawa.
Angalau miaka 18.
Basi nitaangalia wapo vijeba hapa, nitakuja nao wa miaka hiyo, nitakuja nao kwenye vikao vya wanaume.
Okay bro, sisi tunakushukuru sana.
Shukrani sana.
Kikao cha wanaume tunaendelea jamani, tunajiandaa na kikao cha wanaume na Prophet IPM. Bro, mambo vipi?
Safi bwana, vipi?
Nimewakuta wanaume mpo kazini
Tupo kazini
Ni sahihi, ni sahihi.
kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida Dinglai.
Unahudhuriaga vikao vya wanaume?
Kama kawaida, kwani sisi wote si wanaume, sisi kwani tusihudhurie vikao?
Sasa bwana, tuna prophet wetu anaitwa Prophet IPM. Kwanza umewahi kumsikia?
IPM hiyo sija. Hem, nipe ukweli wake uko vipi?
Yeye ameandaa kikao cha wanaume kwamba wanaume wote tukutane pamoja, tujadili mambo yetu ya kiume, mambo yetu ya kiuchumi, mambo yetu ya kujenga jamii, ile nguvu ya kiume irudi.
Aha, hiyo ndio inakupa kwa lini na tarehe gani? Kwa sababu lazima utupe changamoto kama hizo kwamba lazima tufahamu kwamba hii kweli wanaume kwamba tujiweke katika ule uhalisia wenyewe.
Okay, itakuwa tarehe 2 mwezi wa 4 pale Mlimani City. Kwa hiyo tunatarajia wanaume wengi sana wahudhurie, wajadili mambo yao ya kiume.
Sahi, sahi. Basi imepita hiyo, si naomba tu ifike tu siku Mungu ametujalia tutafika tu.
Bro, hapo unafikiri sifa za mwanaume ni zipi?
Sifa za mwanaume.
Kwani
Sifa ya mwanaume kujiamini, chapa kazi.
Kazi, kazi.
Ndio sifa ya mwanaume kubwa, kujituma.
Okay.
Yes.
Unamwambiaje mwanaume kijana ambaye ana nguvu zote lakini yupo anataka kupewa pewa tu, kununuliwa pombe za bure, kazi hataki kabisa?
Ah, huyo bana.
Hiyo ni hiyo changamoto hiyo. Mtoto wa kiume upewe tu bila kufanya kazi.
Sasa kuna washikaji wanatoaga bwana, kunywa ofa hizi.
Hiyo. Ofa. Haya bwana, kama ofa zinatoka kirahisi rahisi.
Siku zinamtokea puani.
Na ndio hicho cha mwisho kinachotokea.
Okay bwana, karibuni sana kwenye kikao cha wanaume.
Nashukuru bwana.
Asante sana.
Yes, maandalizi ya kikao cha wanaume yanaendelea na nimekuta katika maeneo ya wanaume. Maandalizi ya kikao cha wanaume yanaendelea. Nimefika katika maeneo ambayo haya ni maeneo ya wanaume. Bro, mambo vipi kwanza?
Fresh, inakuaje bro?
Mimi nikasema leo niwatembelee kijiweni kwenu.
Asante sana bro. Si tupo.
Okay, kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Experience Godwin Matofali.
Godwin Matofali.
Matofali.
Matofali naona ni jina la kiume kweli kweli.
Kwanza jina la kiume hilo.
Okay. Bro, unahudhuriaga vikao vya wanaume? Unakaga kaga kwenye vikao vya wanaume?
Yeah, of course huwa nahudhuria.
Mnajadili nini kwenye vikao vya wanaume nyinyi?
Bro, kwenye vikao vya wanaume tunajadili mambo mengi sana.
Okay.
Kuhusiana na maisha tunajadili mambo mengi sana ambayo yanatufunza.
Okay. Sasa kuna prophet anaitwa Prophet IPM ameandaa kikao cha wanaume tarehe 4, tarehe 2 mwezi wa 4, tarehe 2 mwezi wa 4 kuna kikao cha wanaume pale Mlimani City. Tutarajie na wewe kama mwanaume utahudhuria.
Yeah, nitahudhuria.
Okay.
Kwa sababu sio mara ya kwanza, huwa nafuatilia sana.
Huwa unamfuatilia IPM?
Huwa namfuatilia sana.
Unamjuaje? Umewahi kumsikia akiongea lolote? Unajua chochote kuhusiana na mafundisho anayofundishaga?
Yeah.
Nini hasa ambacho umewahi kukisikia anachoongea kuhusu wanaume?
Kwa sasa siwezi nikakumbuka, ila huwa nafuatilia sana.
Okay. Anavyosema wanaume tupambane.
Yeah, anatupa motivation wanaume. Unajua wanaume ndo tunapitia changamoto nyingi sana.
Ndio.
Anatumotivate kwa namna moja au nyingine.
Anavyosema mwanaume pambana, tafuta pesa, usipende vya dezo. Na wewe kweli upendage vitu vya bure?
Yeah,
Limejitokeza jimama leo linakupa bwana maisha, vitu vya bure hutaki?
Unajua vitu vya bure kuna namna nyingi sana.
Kuwa mkweli, kitu cha bure kinakuja hapa bwana.
Kitu cha bure of course unaweza ukakichukua.
Sasa wewe ndio unatakiwa uhudhurie sana ili ukajifunze, kwa sababu mzee IPM Prophet anakataza wanaume msipokee vitu vya bure.
Yeah, of course nitahudhuria. Si Mlimani City? Nitahudhuria bro.
Lakini vya bure umesema tunapokea kwa kujiminyamia kidogo, kwa kujificha.
Kwa kujificha lazima upokee. Lazima upokee.
Okay bwana, mimi nashukuru sana. Nafikiria tarehe 2 hiyo mwezi wa 4 mkihudhuria, mtafaidi sana mafundisho ambayo atakuwa yanatolewa.
Asante sana bro.
Oya mtazamaji, mambo vipi? Tupo mtaani kama kawaida, leo tunahojiana na wanaume. Tuone wanahudhuriaga vikao vya wanaume. Mambo vipi bro?
Fresh bro.
Kama kawaida.
Kama
Mwanaume mwanaume kweli?
Mwanaume kweli.
Hivyo ukiona kama mwanaume ana sifa gani unaona huyu hapo, huyu kwenye vikao vya wanaume hatufai huyu?
Huyo mimi sipendi wanaume wanaongea sana, mdomo mdomo sipendi.
Umbea umbea hutaki.
Kuchamba umbea imesema ndi.
Hao sasa ndo wanatufaa katika vikao vya wanaume. Bwana, mimi naulizia kuna jambo moja, kuna mzee mmoja anaitwa Prophet IPM. Umewahi kumsikia? Umewahi kumuona?
Ya, namuonaga mitandaoni, namkubali sana sana, anatushauri vijana tuweje. Ya, namfuatilia sana, namfahamu.
I say sasa Prophet IPM tarehe 2 mwezi wa 4 ana kikao chake cha wanaume. Ameandaa kikao cha wanaume kama mwenyekiti pale Mlimani City, tuhudhurie. Tutarajie na wewe kama mwanaume utakuwepo pale.
Ya, inshallah tuombe Mungu tutakuwepo.
Okay, bro, mimi nakukaribisha sana, labda ujitambulishe jina kwa mara ya mwisho wakufahamu wasio kujua.
Kwa majina naitwa Steven Mbise, nickname jina langu la mitandaoni natumia kama Little Genix.
Retro Okay, Retro James anakuambia anawakaribisha katika kikao cha wanaume jamani, karibuni sana.
Little Genix.
Bado tunaendelea, tupo mtaani katika kuhamasisha watu wahudhurie kikao cha wanaume tarehe 2 mwezi wa 4 pale Mlimani City. Tunaendelea kujiandaa na kikao cha wanaume. Tunasema tuna mwenyekiti wetu Prophet IPM. Bro, mambo vipi?
Fresh bana.
Kama kawa.
Unyama mwana.
Mzuka mwingi.
Utawala.
Mwanaume kabisa.
Ijali mwanaume.
Okay, labda wewe unafikiria mwanaume ni mtu mwenye sifa gani?
Of course mwanaume kama hivyo anatakiwa kubehave vizuri katika jamii na usifanye vitu usichambe umbea.
Wanasema kuna mwanaume anakuambia bwana, mimi bwana mambo yenu ya wanawake wanawake hao sitaki. Unamwambiaje mwanaume wa namna hiyo? Anakuambia hataki mademu.
Huyo hapo aisha left, yani ukiona kama hivyo huyo kasha left, yani huyo hatuhusu, kwanza hatumjui.
Okay. Unahudhuriaga vikao vya wanaume?
Kama kawaida.
Sisi tuna mwenyekiti wetu anaitwa Prophet IPM. Umewahi kumsikia huyo jamaa?
Ya, nampata sana huyo mzee. Yani kwa ufupi namkubalia, nafuatilia peji zake.
Ndio.
Vingi najifunza kuhusu huyo mzee.
Kuhusu Prophet IPM, nini kabisa umewahi kumsikia akiongelea kuhusu wanaume ukaona hili jambo ni jambo lenyewe kabisa?
Yeah, of course katika peji zake anatushawishi sana tu fight.
Okay.
Kama wanaume tu fight, tusitegemee sijui vya bure bure kama hivi. Anawajenga wanandoa. Binafsi sina ndoa lakini namuona anavyowaweka kwenye mstari, kwa mimi na appreciate sana.
Okay, asante sana bro. Kwa hiyo sisi bwana tuna kikao chetu. Prophet katuandalia kikao chetu, tutakuwa na yeye mwenyewe, tutakuwepo na Lugumi na wanaume wengine wengi sana, tutahudhuria pale tarehe 2 mwezi wa 4. Tutarajie na wewe utakuwepo.
Of course. Of course, na nitafurahi sana na nashukuru sana kwa mwaliko kama huu. Yeah, nitajitahidi nihudhurie.
Okay, wanaume nafikiri mnaona bro hapa alichoongea. Umesema anaitwa nani?
Uniite Sami.
Anaitwa Sami. Huyu hapa na mwenyewe anakaribisha kwenye kikao cha wanaume. Kwa hiyo karibuni sana, mje msikilize. Kama wanaume mara moja moja tunakaa pamoja, tunaongea mambo yetu ya kiume. Bro, shout out.
Appreciate sana.
Maandalizi ya kikao cha wanaume yanaenda vizuri kabisa. Nakutana na bro hapa nikasema tuongee kidogo, tupige story tuweze kufahamiana hapa na pale. Mambo vipi?
Mambo ni safi bana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwaga nani?
Mimi kwa majina naitwa Juma Sengacho aka Nyanda.
Kuna watu huko nje wananiambia bwana, wanaume hatuulizani majina. Kwani wanaume mnakuwaga wakali wakali hivyo wakaki?
Hapana, ukiona mwanaume huyo sio. Sisi wanaume lazima tuulizane majina ili tufahamiane, ndio jambo ambalo ni zuri.
Sawa sawa. Unahudhuriaga vikao vya wanaume? Unafikiri kuna umuhimu wa wanaume kukaa pamoja kufanya vikao vya wanaume, kuongea mambo yao ya kiume?
Hiyo ni kweli, hilo ni jambo ambalo liko vizuri. Wanaume ni wanapaswa kufahamiana, kuongea moja mbili tatu ili mambo yakae vizuri.
Unajadiligi hata na washikaji basi mambo ya kiuchumi, mfanyeje muinuke, mfanye nini mwende mbele, mfanye nini mtengeneze jamii nzuri?
Hilo ni kweli. Tunakaa wanaume, sisi kama wanaume tunashauriana ni moja mbili tatu, tukaa na mashikaji zangu kwenye mambo ya maisha, hatuchambi umbea siku zote.
Okay.
Tunaongea vitu ambavyo viko clear kabisa katika maisha. Yeah, hivyo.
Sawa, mimi bwana nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa kuna prophet anaitwa Prophet IPM. Kwanza nataka nijue kwanza. Umewahi kumsikia au unamjua?
Namsikiaga.
Ndio.
Lakini pia namuonaga sana kwenye mitandao, japokuwa si nani sana kwa sababu niko busy sana na kazi, lakini namfuatiliaga sana, namuonaga sana kwenye mitandao.
Nini unachokipenda kuhusiana na Prophet IPM?
Mimi kwa fasta fasta napendaga kidogo jinsi wanaume wanavyowaambia ni ili kufahamisha wanaume tufanye kazi, tuchambe umbea.
Ndio. Okay. Ndio.
Mwanaume atakuwa awe clear kabisa katika maisha ni moja. Yaani namsikiaga sana, yani in short tu ndio hivyo.
Unamuelewaga pale anaposema bwana, mwanaume usikubali kupewa vya bure bure, mwanaume pambana?
Na hiyo ndio kweli, mwanaume hasiwezi kupewa vya bure bure. Utapewa vya bure bure wakati wewe ni mwanaume rijali.
Kwani usipopambana kitatokea nini? Kitokea wewe unapewa vya bure bure, unapokea bwana anakuja anakupa hapo miteni 10, miteni 5, kuna shida gani?
Sio bwana.
Si bure?
Hiyo sio bwana, hapana.
Ampendi vya bure?
Mwanaume tupatie vya bure bwana. Usipende vya bure mwanaume.
Okay, Prophet IPM mwenyekiti, mwalimu wa wanaume, tarehe 2 mwezi wa 4 ameandaa kikao pale Mlimani City. Tutarajie na wewe utakuwepo kwa jinsi unavyomjua tayari, labda unategemea utapata mafundisho zaidi.
Inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu tarehe 2 Mwenyezi Mungu atutumishe salama, inshallah tutakuwepo katika hiyo siku.
Okay.
Ili atufahamishe jinsi wanaume Na kadhalika na kadhalika. Nadhani ndio hilo.
Sawa bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante.